Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Alichokisema Wema Sepetu baada ya Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na Rayvanny kuomba msamaha BASATA, serikali, mashabiki pamoja na wananchi kimewashangaza wengi. Unajua ni nini alichokisema? Basi baki na mimi, cause kazi yangu ni kukusogezea wewe zile habari zote pale tu zitokeapo. Ebana, mambo vipi mwanafamilia wa Limo Media? Nichukue nafasi hii hapa kukukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe, usubscribe sasa ili habari zetu zote zisiwe zinakupita. Kusubscribe ni rahisi kabisa. Chini ya video hii hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja tu, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Aha, kama tunavyojua mwishoni mwa mwaka huu hapa 2018 kuelekea 2019, wasanii waliopo chini ya lebo ya Wasafi, hapa namzungumzia Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, walitoa nyimbo inayojulikana kwa jina la Mwanza, ambayo nyimbo hiyo ilikuwa ya mtu mzima Rayvanny akimshirikisha Diamond Platnumz. Kama tunavyojua, kila nchi ina kawaida ya kuwa na baraza au taasisi ya kusimamia kazi za sanaa, ambalo baraza hilo litakuwa na majukumu ya kulinda maadili kwa sanaa ili jamii kutokuharibika. Tanzania tunalo baraza la sanaa ambalo linajulikana kwa jina la BASATA, yani Baraza la Sanaa Tanzania. Baada ya Rayvanny na Diamond kutoa nyimbo hiyo ya Mwanza, Baraza la Sanaa lilijitokeza baada ya kuisikiliza nyimbo hiyo na kuifungia, huku baraza hilo likitaka nyimbo hiyo ifutwe mitandaoni na wahusika na isipigwe kwenye media za Tanzania, wakidai nyimbo hiyo iko nje ya maadili. Baada ya baraza hilo kufungia nyimbo hiyo ya Mwanza au maarufu mtaani kama Nyegezi, Diamond Platnumz na Rayvanny na wasanii wengine walikuwa bado wakiendelea na tour yao ya tamasha la Wasafi Festival nchini Tanzania, ambapo sasa tarehe 15 Disemba wasanii hao walikuwa wana show Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kilichoshangaza wengi ni kwamba wasanii hao Diamond na Rayvanny waliiperform nyimbo ile ya Mwanza ama maarufu kama Nyegezi, ambayo ilikuwa imefungiwa kwenye show walioifanya tarehe hiyo jijini Mwanza, bila hata kuogopa ama kukumbuka nyimbo hiyo imefungiwa. Baada sasa Diamond na Rayvanny kuperform nyimbo ile mnamo tarehe 18 Disemba 2018, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA lilitoa maamuzi mazito juu ya wasanii hao wawili Diamond na Rayvanny. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA liliandika barua ambayo ilikuwa ni taarifa kwa umma ya kuwafungia wasanii hao wawili kutojihusisha na kazi yoyote ya sanaa kwa muda usiojulikana. Barua hiyo iliyoandikwa na BASATA ilikuwa inasomeka hivi, na nukuu: Taarifa kwa umma, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewafungia wasanii wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul, Diamond Platnumz na Raymond Shabani Mwakyusa Rayvanny kutofanya onyesho lolote ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 12 2018. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 2018 BASATA ilitoa taarifa kwa umma kuhusu kufungia wimbo unaojulikana kwa jina la Mwanza. Baraza limefikia maamuzi ya kuwafungia rasmi kutokana na wasanii hawa kuendelea kuonyesha dharau na utovu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya sanaa nchini na uvunjifu wa maadili uliokithiri unaofanywa na waandaaji wa tamasha la Wasafi 2018 chini ya uongozi wa Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Pamoja na maelezo hayo, baraza linatoa taarifa kuwa kibali cha tamasha la Wasafi 2018 kimesitishwa kutokana na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu katika uendeshaji wa tamasha hilo hapa nchini. Wakamalizia kwa maneno, sanaa ni kazi, tuipende, tuikuze na kuithamini. Iliandikwa na Onesmo Kayanda, katibu mtendaji BASATA. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu, baada ya wasanii hao kufungiwa, ilipofika Disemba 21, tuliona wasanii hao wawili Diamond Platnumz na Rayvanny kuomba radhi ama msamaha kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii hususan Instagram. Rayvanny na Diamond Platnumz waliposti video fupi inayoonyesha wao wawili, huku Diamond akiomba radhi kwa Baraza la Sanaa BASATA, serikali pamoja na mashabiki na kukiri kuwa wamegundua walikosea kuifanyia show nyimbo ile ya Mwanza kwenye tamasha lao pale jijini Mwanza. Kwenye video hiyo waliokuwa wanaomba radhi walionekana wapole na wenye kusikitika.
Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza wengi na kufanya kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na comment ya mwanadada Wema Sepetu na Wolper kwa video ile Diamond aliyokuwa anaomba msamaha, kwani muda mrefu sasa Wema hajaonekana karibu na Wasafi. Wema alicomment kwenye post ya Diamond na kuandika, mmekuwa wapole jamani, na hako ka sound ndo balaa, ambapo komenti hii ya Wema ilielewekwa kwamba ameonea huruma Diamond na Rayvanny kwa vile anavyowaona wanaomba msamaha kipole. Swala hili limewashangaza mashabiki wengi na kuwafanya washushe comments za kutosha, kwani wengi walidhani labda Wema angefurahia adhabu ya kina Diamond. Wolper yeye akaja na kumwambia Wema, tukutane dukani na vimawe vyako, kitu ambacho wengi walikichukulia kama Wolper hakuwa na masikitiko na msamaha wa kina Diamond, ila yeye akaja tu kumwambia Wema wakutane dukani. Aha, mtazamaji wangu, hayo ni baadhi ya mengi yaliyojiri kunako social network ambayo mimi niliona ni sahihi kabisa kukusogezea. Usikae mbali na Limo Media ili uwe unaendelea kuzipata zile habari zote. Hakikisha umesubscribe na kulike. Pia vile vile waweza kuniachia comment yako juu ya hili. My name is Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Limo Media, together everywhere. Thank you.